Kulingana na WHO, Shirika la Afya Duniani, kupitia kamati yake ya kupambana na magonjwa pamoja na mambo yote yanayoambatana na vitu kama hivyo yanayofanana na vitu kama hivyo, imezungumzia vitu kuhusu ugonjwa wa corona ambao umeonekana ni ugonjwa tishio uliotokea nchini China, ambao umesumbua sana na mpaka sasa hivi dunia nzima inaogopa ugonjwa kwa sababu ni ugonjwa unaosambaa kwa haraka sana na unaweza kuwapata watu kwa muda mfupi. Idara mbalimbali za wanasayansi, madaktari pamoja na watu wote wanaohusiana na masuala ya afya na wachunguzi wameelezea coronavirus kwa design kama hii hapa ambayo nitakuelezea hapa muda huu hapa full story. Kama wewe ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii hapa, gusa kitufe chekundu hapo subscribe ili wa kwanza kupata video ambazo tunaziweka kila siku. Naamini channel hii hapa itabadilisha maisha yako. Kuhusu coronavirus. Virusi vya corona kwa Kiingereza vinaitwa coronavirus. Ni kundi la virusi vinavyoweza kusababisha magonjwa kwa wanyama ambao ni mamalia na ndege, lakini pia kwa binadamu. Inaaminiwa ni aina ya virusi vinavyohama kutoka kwa wanyama na kuathiri binadamu pia. Virusi vya corona vipo vya aina mbalimbali zikiwemo 229E, NL63, OC43, HKU1 na SARS-CoV-2. Tabia za pamoja. Virusi vya corona huwa na uwezo wa kubadilika na aina nyingi husababisha magonjwa yasiyo hatari sana upande wa binadamu. Kudhoofika kwa mwili kutokana na mashambulio ya virusi kunafunga milango kwa bakteria wanaoleta maambukizi ya mfumo wa upumuo au mfumo wa upumuaji kama mafua au homa ya mafua, influenza, yanayoishia kwa kawaida baada ya siku kadhaa. Lakini kuna pia maambukizo ya hatari kama nimonia inayoweza kusababisha kifo. Hadi sasa hakuna chanjo au dawa ya kudhibiti virusi vya aina hii ambayo ni virusi vya corona. Kwa hiyo uponyaji hutegemea mara kwa mara nguvu ya kinga mwilini kwa kila mtu. Hii inamaanisha virusi hivi huleta hatari hasa kwa watu wenye kujikinga, wenye kinga cha mwili kilichodhoofika au wenye kinga iliyodhoofika ya mwili. Aina hizo za virusi zina uwezo wa kubadilika. Miaka ya nyuma ulikuwa na mabadiliko kadhaa yaliyosababisha vifo vya watu na kuenea haraka kimataifa, hivyo kusababisha hofu za epidemic au hata pandemic. Tukiendelea sasa katika ushauri namna ya kujikinga, kitu ambacho unashauriwa namna ya kujikinga. Maambukizi husambaa hasa kwa majimaji ya mwilini kama matone madogo madogo ya mate au chafya. Mtu aliyeambukizwa atakuwa na virusi kwenye mikono yake akigusa pua au mdomo. Inawezekana mtu aliyeambukizwa aonyeshe dalili za ugonjwa bado, lakini anaweza kupitisha virusi tayari. Unashauriwa kunawa mikono mara kwa mara kwa angalau sekunde 20 kwa maji na sabuni. Ukiwa nayo tumia dawa yenye alkoholi si chini ya 60% kusafisha mikono. Usiguse macho, pua na midomo kwa mikono kama hujanawa. Epuka kuwa karibu sana na wagonjwa. Tumia barakoa ya kinga ukimhudumia mgonjwa. Ikiwezekana epuka kuingia katika msongamano mkubwa wa watu, maana wenye virusi hawaonekani kirahisi. Kaa nyumbani ukiwa mgonjwa, ugonjwa wowote, maana kinga yako ni dhaifu katika hali hii. Tembea na karatasi za shashi. Kama una hata karatasi ya choo, toilet paper, uitumie ukikohoa au ukipiga chafya, halafu uitupe mahali pa takataka. Safisha mara kwa mara vitu unavyovigusa vikiwa pamoja na kikombe, meza, dawati, simu yako na vitu vingine. Hiyo hapo ni kuhusu virusi vya corona ambapo tumeweza kuelezea kutoka katika nakala ya WHO. Naamini utakuwa umepata kitu cha kujifunza na itabadilisha maisha yako. Kama umependa, subscribe, alafu watumie na wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri ambavyo vitasaidia maisha yao. This is Focus Digital. We love you.